Polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu watano kwa tuhuma za ubakaji ikiwemo mauaji ya mwanamke mmoja aliyekutwa amefariki kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo eneo la Usagara, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Taarifa ya polisi iliyotolewa kwa waandishi wa habari na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi Wilbrod Mutafungwa, amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kwamba tukio la kwanza limetokea katika eneo la Usagara. Katika tukio lingine, kamanda Mtafungwa amesema mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Nyampande mwenye umri wa miaka 16 alibakwa na mwalimu wake alipoitwa kutazama mpira nyumbani kwake na kisha kumuingilia pasipo ridhaa yake. Pia polisi inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za ubakaji wa mtoto wa miaka 10 mwanafunzi wa shule ya msingi Bukala, ambapo inadaiwa alikuwa anabakwa kwa nyakati tofauti. Mtafungwa amesema watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa kwa kina na baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Zaka TV, ripota wetu ana habari kamili.
Taarifa ya polisi iliyotolewa kwa waandishi wa habari na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod William Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa wao na kwamba tukio la kwanza limetokea katika eneo la Usagara wilayani Misungwi.
Baada ya kuona hali hiyo na kubaini kwamba binti huyo alikuwa tayari amekwisha poteza maisha, wameuchukua mwili huo jeshi la polisi na kuupeleka katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Binti huyo mpaka sasa hajaweza kufahamika, na huyo mwanamume aliyechukua kile chumba ametoweka. Jitihada za kumsaka mwanamume huyo zinaendelea na jitihada za kuwajulisha watu mbalimbali waweze kufanya utambuzi wa mwanamke huyo ambaye amekutwa amefariki pia zinafanyika.
Katika tukio lingine, kamanda Mtafungwa amesema mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Nyampande mwenye umri wa miaka 16 amebakwa na mwalimu wake.
Huyu alibakwa na mwalimu wake ambaye mwalimu huyo anaitwa Edwin Matthew Temba, ana miaka 37, ni mwalimu wa shule ya msingi Nyampande, mkazi wa Nyampande, wilaya Sengerema. Na tukio hilo la kikatili la ubakaji lilifanyika wakati binti huyo ameitwa hapo kwa ajili kwenye nyumba ya mwalimu kwa ajili ya kuangalia mchezo wa mpira wa miguu. Ndipo mwalimu huyo alipata fursa ya kuweza kumfanyia kitendo hicho cha kikatili kwa kumwingilia kimwili bila kuwa na ridhaa yake.
Pia polisi inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za ubakaji wa mtoto wa miaka 10 mwanafunzi wa shule ya msingi Bukala, ambapo inadaiwa alikuwa anabakwa kwa nyakati tofauti.
Ambao kati ya watu wawili kuna mwalimu wa shule ya msingi ambaye anaitwa Daudi Ocheng, huyu ana miaka 37, na mwingine anaitwa Adon Sospita, ana umri wa miaka 53. Hawa wote ni walimu, ni wakazi wa Ibisabageni, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Hawa pia wanashikiliwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa miaka 10 na mwanafunzi wa shule ya msingi Bukala. Na kitendo hicho cha ubakaji kilifanyika kwa nyakati tofauti.
Watuhumiwa wao wanaendelea kuhojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Habari, karibu Mwitandala Shopping Center. Tunazo bidhaa mbalimbali za kuvutia machoni pako, za majumbani, maofisini. Jisikie fahari kujichagulia chochote katika duka hili. Ndiyo, Mwitandala Shopping Center Limited tupo Tarime mjini, mkabala na sheria Zakaria BP au stendi ya mabasi. Tunavyo vitu vya aina mbalimbali kama vile friji, TV za kisasa yani flat screen, nchi za aina zote kuanzia 32 mpaka nchi 65, meza za majumbani na maofisini, feni aina mbalimbali, feni za juu na feni za chini, radio, sabufa za kisasa. Tupigie kwa simu namba. Fika ofisini kwetu Mwitandala Shopping Center Limited.